Wapendwa wasikilizaji, amjambo na asante kutupokea nyumbani kwenu muda kama na huo. Karibu nyote kufuata kipindi Maoni Yako toka shirika la Benevolencija. Kipindi hiki kinazungumza kuhusu amani na maridhiano, pia kuhusu utatuaji wa mizozo kati ya makabila yanayoishi ndani ya ukanda wa maziwa makuu. Leo katika kipindi tutazungumzia kuhusu namna gani kushinda hali ya kiwewe au traumatisme na kurejesha furaha na maelewano katika jamii.
Wasikilizaji wetu, katika kipindi chetu cha Kumbuka Kesho tunatoka kusikiliza kisha siku chache ya mashambulizi ya masemi aliyoipata Mutoni na Chuma kwa kijana mmoja wa Irusangi. Chuma anaishi na wasiwasi kama vile mkimbizi. Anadhani kwamba ingelikuwa heri kuachana na Mutoni na kwenda kuishi na mamaye katika kambi ya wakimbizi sababu ya kuepuka mizozo, hali ambayo hakukubali Mutoni, na nadhani kwamba hiyo hayatasaidia vijana wa Irusangi kubadilisha tabia na hali yao ya kuwa na mawazo mbaya dhidi ya wakimbizi, sababu wanakuwa katika hali ya mateso ukimbizini. Kwake vijana wanaopitia hali ngumu katika maisha kisha kupoteza baba katika migodi ya madini Pabugo Side wakati wa mashambulizi ya kundi la kijeshi la Hodari, anakuwa akisema kwamba tabia hii inalingana na magonjwa ya kiwewe ama traumatisme na kuleta chuki ndani mwao. Mutoni anaomba Chuma kuwa na subira na kuchukuliana, kwani watu wengi wanaotenda vitendo kama na hivyo walipitia shida nyingi katika maisha yao kwa siku zilizopita.
Hali hii inaonyesha kile kinachotokea katika jamii zetu. Wageni wengi wana wasiwasi na baadhi ya wanajamii wanaishi wakiwa na hofu kubwa, haswa katika nyakati hizi ambao usalama mdogo unazorota. Pia tunatambua kwamba watu waliohamishwa hawataki kuwa na matatizo na wale ambao wamewakaribisha. Wengi kati yao wanapendelea kurudi nyumbani kwao kutokana tu na maneno yanayosemeka juu yao. Migogoro na vita vimeruhusu watu kuwa na mashaka kati yao na hivyo kuacha matokeo kwa pande zote mbili. Wiki iliyopita tuliona jinsi mwito kutoka kwa mashirika ya kiraia ukiwashtumu waliohamishwa huko Butembo kwa kushirikiana na ADF uliweza kusababisha jamii kuwakataa waliohamishwa na kuwafukuza kutoka makazi yao. Huko Kivu Kusini kwa mfano, Bavira wametuhumiwa kuwa Warundi hao kushirikiana na Warundi, hali iliyosababisha waathiriwa wa pande zote mbili. Je, tunaweza kufanya nini ili kutoruhusu hisia hii ya kiwewe itawale tabia zetu? Tunayazungumzia katika kipindi hiki.
Wasikilizaji, msisite kutuma maoni yenu ama ujumbe wenu kwenye namba zetu +243 99 90 91 101. Na unaweza tena kutupata tena kwenye Facebook ukiandika tu maoni yako. Gilan Kavira toka mji wa Goma, anaye Colette Salima toka mji wa Bukavu. Tunawaletea kipindi hiki wapendelevu wa makala haya.
Hebu msikilizaji, tuifungue kipindi chetu na jimbo la Kivu Kusini na twende moja kwa moja hadi Luvungi, jiji linalopatikana kwenye bonde la mto Ruzizi, ambayo inawahifadhi watu wengi waliokimbia makazi yao kutoka Burundi na nyanda za kati katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo hapo tulikutana na watu waliokimbia makazi yao ambao mara nyingi wanashutumiwa kwa haki au vibaya na wakaaji wanaowapokea. Ijapokuwa matatizo haya, hawa wanafanya nini ili lisiwaathiri kisaikolojia? Fuata majibu yao.
Tunaitanaka kwa sisi na kushauriana, kuoneshana kweli, kuoneshana kwamba sisi kama tuko hapa, tuko wakimbizi, hatuna vya kufanya, tuko kwa batu, tuvumilie ugumu wa maisha iko natukuta, kwa sababu hatuna vya kufanya paske tuko kwa batu, na kuna vingine vinaweza fika tunaona tuna vimefie.
Sie badéplacés au Muluvungi bakutoka kumilima tunaikala Muluvungi, lakini tuko na tatizo ya mingi sana. Matatizo yetu tulijiunga pamoja na comité yote na badéplacés vote, tukafanya yenye kuwa kusaidia sawa avec ndio tuko tunasaidia, tunachanga pamoja, tuhusisha kwa kutunga mkono, tuko nao pamoja. Ndio mawazo ilipungua kidogo kidogo, kugusa kugusa tufaranga twa kidogo, kama ni sensa tunatupa, kama ni mili fulani tunatupa, banakopeshanya kopeshanya kila mwezi, mawazo inapunguka.
Tunafanya sensibilisation kuwale wa chini yetu. Mwa ile sensibilisation tunawaonyesha hali ya kuishi. Tunakuta wenyeji wa mwingine wakaaji Wako na makazi zao ze wako natumika, kila mtu afe kazi yenye anaweza kupitia nguvu zake.
Haya, wasikilizaji wetu, wahami ambao tuliohojiana nao wanadhani kwamba kutoka kwenye eneo yao na kwenda kuishi mahali pengine ni shida sana, haifai kuongeza mateso kwa yale wanayoyapitia. Hawa wanafahamisha kwamba ni heri kutunza mawasiliano ama relation na wale waliowapokea, na pia wanapendelea kutumika pamoja ili kwa kuweza kuboresha kuishi pamoja na kuepuka shida ambayo zinaweza kujitokeza pamoja na wenyeji. Ingawa mbinu zilizowekwa na wahami, je, inawezekana kwa mtu kujikaza kusitotenda mabaya ama kushambulia wengine bila kumuumiza kiakili ama psychologiquement? Bwana Janon Zilamba ni mwanapsikolojia anaishi tarafani Rutshuru, anatujulisha anayowaza kuhusu swali hii.
Kwanza nitasema ndio kuhusu mambo mabaya mabaya ambayo watu wanaenda wakitendea wenzao ndani ya communauté. Kuna wale ambao wanafanya semblant, yani wanaonesha kama haiwaafekte, lakini wakati wanakaa au peke wakifikiria, wanakutana kama ile maneno inawaumiza kwa sababu ni menace iko psychologique. Yengine nitasema kwa muda mfupi utakutana sasa kutakuwa mareaction hata kama anafanya semblant.
Nini njo inapitika wakati mtu anapendelea kuweka ndani ya roho yake vikwazo ama hasira ama udhalilishaji wa kijamii badala ya kuionyesha nje?
Mtu yule ambaye anaweka ndani mwake siri fulani fulani za vikwazo ama ya mizozo fulani fulani ambayo alikuwa ni muhanga ndani ya communauté, kwa ndani anabaki na kidonda cha ndani kabisa, na wakati anakuwa na kidonda cha ndani hataweza tena kufanya chochote, kwa sababu mambo yote ambayo tunafanya ndani ya communauté inaanza ndani ya umafikiri.
Namna gani labda unaelewa attitude za watu wamoja ambao baada ya kukumbwa na matatizo fulani fulani wanakuwa wenye kuwa na mefiance, wanatupilia wengine na hata wanakuwa na chuki dhidi ya watu wengine?
Watu hao wanakuwa wanadevelope hiyo mefiance na kukuwa na chuki, kwa sababu wakishapitia mambo haya wanakuwa na probleme ya confiance, hawataaminia tena mtu ndani ya communauté, na hali hiyo itawatia kudevelope hasira ama agresivite, na hayo yote ni matokeo ya hali hiyo ambayo wanapitia kutokana na mizozo fulani fulani yanayokuwa ndani ya uwasiliano kati ya watu. Donc ni kusema ile mizozo inatumaka mtu kukuwa na anadevelope sentiment ya méfiance, hata atakuwa caractérisé par un désespoir, atakata matumaini na atakuwa kabisa mtu ambaye hatasogelea tena watu na ataanza kuepuka hata kutembea mahali ambapo watu wanazoea, ataishi kabisa katika upweke.
Asante Jano Zilamba, tutarudi kwako muda si mrefu, muda wa kuchukua uelekeo wa Kivu ya Kusini kujadiliana na mwanasaikolojia Patrick Bisimwa tuliojiana naye Paluvungi. Kwake watu wana matatizo makubwa ya kisaikolojia kwa sababu ya migogoro inazorudiarudia na vita ambazo haziwape watu muda wa kusahau kilichotokea na vinavyoshutumu makabila kutoka pande fulani na pande lingine kwa kuchangia kwa njia moja au nyingine kwa kuzorotesha hali ya usalama.
Huo mzozo ulitokea katika ile mavita ambao watu walikuwa wanashota wengine vidole ya kwamba vita hivi vilianziwa na makabila fulani. Kama amani iko na kuwa kidogo, ni sababu watu wako wanashindwa kusahabu yaliyopita. Lakini wangelipata muda ya kusahabu yaliyopita na kujiepusha na kushotana vidole bila sababu yoyote kati yetu wenyewe, ile inaweza kutuletea amani kudumu na kuishi ndani yetu, sababu kushotana kidole kisichokuwa na uhakikisho katika mambo fulani yanayoleta chuki au vita au mzozo, ni sherti amani ikose. Lakini watu wangelikuwa tayari kusameana katika mambo yote tuliyoyafanyiziana, watu wanaweza kuishi vizuri, sababu hakuna anayeishi bila sikuru ya mwingine.
Je, tunaweza ishi katika jamii fulani bila kujua yale ambayo yamepita au pase ya ile jamii, iwe mazuri au mabaya?
Hayo yote yanapashwa kuisha. Yale ya mbele mabaya ambayo tunayakumbuka yanatuletea kwenda tunasonga, amani haipatikani ndani yetu sisi wenyewe, ijapokuwa sisi wote ni binadamu, tuna rangi moja, tuna damu moja.
Namna gani ya kuishi yaliyopita bila kuwa na madhara katika maisha ya usoni?
Ni kweli leo ninaweza kuwa nilifanya mabaya, mimi nisiende na kumbuka yale mabaya na kesho Yenye ilipita leo, kesho nijenge ingine mapya. Watu wanapaswa kujua ya kwamba yale yote tuliyoyatoa samehe, na hapa tujenge sasa mapya, tuone ya kwamba taifa letu na jamii zetu, wakimbizi sawa wahami, yaliyopita, kusudi tujenge mema na amani yetu ya kudumu. Histoire ya maisha ya wazae wetu, mababu wetu waliishi wakipeana hata mangombe, vitu siui nini, na wenjetu wahami au wenjetu wa pays étranger, Warundi au siui wa nani, walikuwa wanapeana vitu, wanaishi kwa amani. Na hii misongamano, hii mavita, hii machuki isiyokuwa na jina haikukuwa zamani.
Asante sana Bwana Patrick, na mbele ya kupa kauli ya kuhitimisha kipindi chetu cha leo, nakumbusha kwamba wewe ni mwanapsikolojia na maswali ya magonjwa ya kiakili ama kiwewe ni ngumu sana katika jamii iliyoishi katika ujeuri mara kwa mara na pia katika mizozo ya kijamii bila kupata suluhisho. Namna gani kutupilia mbali hali hii na kuleta furaha na masikilizano katika jamii?
Kusema tutoke katika hali ya vidonda vya ndani, ya kwanza ni kukamata fursa ya kuenda kujieleza mbele ya wanapsikolojia, kwa sababu wakati tunaweka vitu ndani ya moyo vinaenda vinatokera moyo, na tukiweza kujieleza, wanapsikolojia watatuongoza, watatupatia lengo mpya ya maisha ambayo tunapaswa kuifata. Na wakati mtu yeye peke anajieleza mbele ya mwanapsikolojia anapataka soulagement ama catharsis, kwa sababu hapo atapata majibu kwa shida hizo zinazomsonga moyo, zinazomkera moyo. Na kusema tuishi katika furaha ndani ya communauté, tunapaswa kuwa na chukuliana na kujua jinsi ya kuishi na wenzetu malgre makosa yao ama malgre upishano yetu, kwa sababu kunakuwa hiyo difference. Yani tukiweza kuishi pamoja na tukifahamu kama tuko tofauti, hiyo itatusaidia kabisa kutoka ndani ya hiyo hali ya vidonda vya ndani.
Na tunaongeza kuwa kwa wale ambao hawana uwezekano wa kuonana na mwanasaikolojia, tunaweza pia kuwashauri kutafuta msaada nyumbani katika familia zao au wasaidizi ambapo watu wanaowaamini wanaweza kuwafariji. Tunamalizia na wewe Patrick Bisimwa, ambaye unatufafanulia nini cha kufanya ili kuleta jamii au watu ambao wamejua maisha ya giza au ya uchungu kuweza kutupilia mbali shida hizo na kutazamia mbele yale yatakapofika pamoja na wengine, hata na wale ambao waliweza kuwaumiza.
Tunapashwa kuwa tunatembelea zile makomunote ambazo zimevunjika moyo sana, tunazihimiza, tunazionyesha ya kwamba yaliyopita yana muda yayo. Vile vile tunapashwa kuwa tuna kree manafasi za marencontre d'échange kati ya zile komunote ambazo zinashotana vidole, waende wanaelewa ya kwamba kukaa pamoja na kuzungumza pamoja ni nguzo kubwa ya kutujengea amani. Katika hayo tunapaswa kujua ya kwamba munazo ndani generation ndogo ambazo zilikuta haya maneno yalipitikana, wao hawayakuyaonaga haya maneno kama ni mabaya kama ni mazuri, lakini hizi generation zenye zilipitaka mbele zilionaga yale mabaya au yale mazuri. Kama wanaendelea kukuwa na warakonte yale mabaya, generation za sasa esha ile makonflit na kuendelesha ile mavita, sababu wameambiliwa yale mabaya yaliyopita. Lakini kama wanaendelea kuambiliwa yale mazuri ambayo nayo ilikuwa na wakati ya mbele, bataendelea mzuri na wao watenda wanatangaza hiyo mazuri mbele na amani.
Msikilizaji mpenzi, ni kufikia hapo ndipo tunaikomesha makala yetu Maoni Yako ya siku ya leo. Tuliweza kuzungumzia kuhusu namna gani kushinda hali ya kiwewe au traumatisme na kurejesha furaha na maelewano katika jamii. Usisite kututumia maoni yako au ujumbe mfupi kunako namba zetu. Ujumbe ule ambao unaweza kuacha pia kunako Facebook yetu au WhatsApp. Asante, tukutane wiki ijayo kupitia tu kipindi chako Maoni Yako.